Yani associate members. Kwa muda mrefu TCD imekuwa ikiandaa mikutano ya kuponya majeraha kila baada ya uchaguzi mkuu tangu mwaka 2005. Hata hivyo, baada ya uchaguzi wa mwaka 2015 mpaka sasa kituo hakikuweza kuandaa mikutano hii ambayo hushirikisha wadau kujitafakari kuhusu uchaguzi na kupanga namna ya kurekebisha kasoro mbalimbali ambazo zinakuwa zimetokea na kuliweka taifa pamoja. Mwaka huu, mwaka 2022, kituo kimefanikiwa kuandaa mkutano wa kitaifa kwa muktadha huo. Mkutano wa mwaka huu unaitwa Mkutano wa Kitaifa wa Haki, Amani na Maridhiano, na utafanyika kwa siku mbili kuanzia tarehe 30 mwezi Machi mpaka tarehe 31 mwezi Machi mwaka huu. Mkutano huu utafunguliwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tarehe 30 Machi mwaka 2022 saa 4 asubuhi, na utafungwa na Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi tarehe 31 Machi mwaka 2022 saa 10 jioni. Mkutano huu utawakutanisha wadau wa demokrasia kama vile vyama vyote vya siasa, taasisi za dini, wawakilishi wa nchi zenye balozi hapa nchini, washirika wa maendeleo, watu mashuhuri, asasi za kiraia na taasisi za serikali ili kutafakari changamoto mbalimbali za uimarishaji wa demokrasia nchini na kupendekeza hatua mbalimbali za kuchukua ili kuboresha mazingira ya demokrasia, haki za watu na kujenga umoja na mshikamano wa taifa kupitia maridhiano. Mkutano huu una malengo ya kutoka na mapendekezo ya miswada miwili ya sheria, ikiwa ni kuandika sheria mpya ya uchaguzi na sheria mpya ya vyama vya siasa, ili kutumia miswada hiyo kama nyenzo ya kushawishi mabadiliko yatakayowezesha chaguzi zetu ziwe huru, za haki na zinazoaminika, na vile vile kuweka mazingira wezeshi ya kufanya shughuli za siasa bila bugudha. Miswada hii ya mfano imeandaliwa kwa msaada wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Legal and Human Rights Center. Kabla ya mkutano wa kitaifa, rasimu za miswada hii zitapata maoni ya wananchi kutoka mikoa kadhaa nchini Tanzania bara na Zanzibar. Na vile vile Watanzania wataweza kutoa maoni yao kupitia mijadala maalumu katika mitandao ya kijamii ikiwemo Clubhouse na Twitter Space. Lengo ni kukusanya maoni ya wananchi kabla ya kukamilishwa katika mkutano huu wa kitaifa. Katika mkutano huu, mada kuu ya baada ya mkutano ule wa msajili wa vyama Dodoma, tutakuwa na mada inayozungumzia dhana, haja na hoja ya maridhiano ya kitaifa ambayo itawasilishwa na Jaji Joseph Sinde Warioba, makamu wa rais na waziri mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile, mkurugenzi wa shirika la Hosea la Nairobi, Kenya, Bwana George Kegoro atazungumza kuhusu dhana ya demokrasia mahiri katika ukuaji wa uchumi kwa kasi na endelevu. Baada ya mada hizi, makatibu wakuu wa vyama wanachama wa TCD watazungumza namna gani vyama vya siasa vinaweza kujenga maridhiano ya kitaifa. Katika mkutano huu pia washiriki watatafakari nini kilikwamisha makubaliano ya vyama vya TCD ya Septemba mwaka 2014 kuhusu mabadiliko madogo ili kuwezesha chaguzi huru na haki. Viongozi waandamizi wa kisiasa nchini kama Kanali Abdulrahman Kinana, Na Profesa Ibrahim Lipumba ambao walishiriki katika mchakato ule watakuwa wazungumzaji wakuu kwa lengo la kupata mapendekezo ya namna ya kuondoa mkwamo uliotokea. Mkutano huu unawezeshwa kwa msaada wa aina mbalimbali wa hali na mali wa wadau mbalimbali wa demokrasia, ikiwemo asasi za kiraia kama vile Twaweza, Legal and Human Rights Center, Legal Services Facility, Foundation for Civil Society, Hanns Seidel Foundation na wadau wengine wa maendeleo. Mafanikio ya mkutano huu ni ushiriki mpana wa wadau wote katika kunusuru demokrasia ya nchi yetu. Hivyo ninatoa wito kwa vyama vyote vya siasa ambavyo ni wanachama wa TCD na wasio wanachama kushiriki katika jukwaa hili muhimu la majadiliano ili kupata ufumbuzi wa changamoto zinazotukabili. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kukubali yeye mwenyewe kufungua mkutano huu, lakini pia kufanya mazungumzo na viongozi wa vyama vya siasa kwa lengo la kustawisha siasa zenye maslahi kwa taifa letu. Wito wangu kwa wadau wote na haswa vyama wanachama wa TCD ni kutumia nafasi hii vizuri kwa maslahi ya taifa letu. TCD itajitahidi kuchukua hatua zote mwafaka kuhakikisha kuwa mkutano huu unajumuisha wadau wote muhimu. Natoa wito pia kwa washirika wa maendeleo waliopo nchini, hasa nchi zenye historia ndefu ya kusaidia demokrasia ya nchi yetu, kushirikiana na TCD kama taasisi katika kufanikisha malengo yaliyokusudiwa. Tunatarajia kuwa washirika wa maendeleo watakuwa wawezeshaji tu wa mchakato, lakini mustakabali wa mchakato utabaki mikononi mwa Watanzania wenyewe. Mshikamano wa kuheshimiana, mutual respect, hudumu zaidi kuliko mshikamano wa mashinikizo, yani conditionalities. Naamini kuwa kupitia TCD na wadau wengine wa demokrasia, Tanzania itarejea kuwa nchi yenye matumaini na yenye kupiga hatua kubwa za maendeleo ya watu wake bila kupoka uhuru wao. Mkutano wa haki, amani na maridhiano utafanyika mjini Dodoma na tayari tumepata ukumbi, utakuwa ni ukumbi wa Hazina, Treasury Building, Wizara ya Fedha, ambapo ndipo mkutano utakapofanyika. Nawashukuruni sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Nasema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.